Tuyashike tunayokiri. Kumbuka ulivyolia ili uhurumiwe. Kumbuka ulivyosema jinsi ulivyokosea. Alafu kumbuka ulivyoahidi kwamba hutarudia tena. Alafu yashike hayo. Haleluya. Haleluya. Sasa kwambia kitu. Umemfanyia mtu ubaya, ukiambiwa kumbuka maungamo yako, unaambiwa hivi, kumbuka jinsi ulivyomuumiza. Kumbuka jinsi ulivyomtia hasara. Kumbuka jinsi ambavyo hata wewe ilikupa shida. Kumbuka mlivyoongea pale kwenye kikao. Kumbuka jinsi ulivyomwahidi pale ukiwa umepiga magoti. Kumbuka ulivyosema wakati unalia, unamwambia nilipitiwa tu, sitarudia tena wallahi. Kumbuka ulimwambia sijui niweke na Biblia anaruka, kweli sitarudia, ukirudia tena niue. Unajua ulisema ukiwa na wengi, lakini kumbuka hayo mambo. Kwa sababu saa unataka kusamehewa unaongeongea tu. Mwe nikirudia tena kweli mniue. Na hujui, sikiza nikwambie kitu, hata kama unaomba msamaha, wakati unaomba msamaha chunga sana usiongee sana. Bora useme tu maneno mawili, sameheni jamani, sameheni. Ukirudia tena kweli sameheni, nitajitahidi isirudie. Usiseme sijui nikirudia niue, sijui nikirudia chukueni hichi, sijui nikirudia nifukuzeni kabisa. Utarudia tu, utarudia. Utarudia. Roho ya Mungu ananiambia niongee vizuri hapa. Sasa nikwambie kitu. Kosa ulilofanya ni rahisi sana kulirudia. Kwa hiyo wakati unataka kusamehewa usiwe na mawenge ya kusema sijui nikirudia niueni, nikirudia sijui ni kweli niondoe kabisa, nifukuze kazi kabisa kabisa. Usiseme hiyo hicho kitu, useme. Sema nitajitahidi sitarudia tena. Tuachane na hayo. Kichwa cha somo. Tuyashike sana maungamo yetu. Tafsiri yake, kumbuka ulioahidi wakati unataka kusamehewa. Kumbuka ulichokiri wakati unataka usamehewe. Alafu kishike. Haleluya. Sasa kuna mwingine anasema nikirudia niue, nikirudia nife. Alafu ushaanza unapata mamikosi, mara ajali, mara unaumwa ovyo ovyo. Unajua nini? Unajua hiyo inaitwa mihemko, kwamba wakati ukiwa kwenye mihemko ulisema sitarudia tena, nikirudia nife. Na unarudia na ushasahau. Kwa kwenye ulimwengu wa roho Ibilisi anasimama na ahadi yako. Yule ambaye unamkosea inawezekana hajui tena, lakini ulimwengu wa roho unajua ya kwamba matokeo ya huyu mtu kurudia hichi kitu ni kufa, alisema. Kwa shetani ana tabia ya kwenda kupeleka mashtaka kwa Mungu. Huyu mtu anatakiwa afe bwana. Kwa nini? Angalieni hichi kikao chake. Ulimwengu wa roho unatunza kumbukumbu. Tunatunza kumbukumbu kwenye ardhi. Ulimwengu wa roho unatunza kumbukumbu kwenye madhabahu. Ulimwengu wa roho unatunza kumbukumbu hata kuzimu na mbinguni. Kwa hiyo kumbukumbu inavutwa ya kwamba huyu mtu bwana alisema akirudia afe. Huyu mtu alisema akikosea tena afe. Hakutaja afe na nini, lakini anatakiwa afe. Kwa hiyo tumpelekee hili ugonjwa la kansa, tumpelekee ugonjwa wa pressure ili afe. Ni ahadi yake, ni contract, kwa ni agano, ni agano lake. Haleluya. Mbona nikiangalia sura zenu kuna kitu naambiwa huko roho. Anasema kweli nikirudia tena nifilisike kabisa, nifilisike na mimi niwe tunaenda robo kama watu wengine. Na umeshaanza kwenda robo.
Tuyashike maungamo yetu. Sasa ili uyashike, yakumbuke. Kitu cha kujivunia, Mungu ni mwingi wa rehema. Na Mungu akikupenda anakukumbusha. Hallelujah. Kwa hiyo leo mtu aliyeko ibadani kuna kitu Mungu anamkumbusha.